Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani siku moja aliulizwa, ma hiya masafatu tariqi ila Allah, ni upi urefu wa masafa ya njia ya kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Akajibu akasema ni hatua moja. Yule aliyeuliza akashtuka, kwa nini nafasi ama njia ya kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hatua moja peke yake? Akamjibu akamwambia, ichukue nafsi yako, iweke chini, ikanyage nafsi yako. Ukiwa na uwezo wa kuidhalilisha na kuimiliki nafsi yako, hiyo ndiyo hatua ya kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yameelezwa katika Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa 'anil hawa, yoyote ambaye kwamba atakuwa na hofu ya kusimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na akaikanya na kuizuilia na kuimiliki nafsi yake kutokamana na matamanio ya nafsi, fa innal jannata hiya almawa, mtu kama huyu pepo ndiyo mashukio yake. Kwa hiyo ikhwani, tukiwa na uwezo wa kuzimiliki hawa za nafsi zetu, nafsi ambayo kwamba ina tabia ya kuamrisha mtu katika maovu, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi ni yenye kumwamrisha mtu maovu. Ukiwa na uwezo wa kuimiliki nafsi yako kutokamana na maovu, fa innal jannata hiya almawa. Wassalamu alaikum.